Benchika hawezi akawa amefeli kama atashindwa kufika katika hatua hiyo, lakini mimi ninaamini kabisa bado kuna nafasi kubwa sana kwa Simba kufanya vizuri na especially kupitia Benchika, kwa sababu ni kocha ambaye pia experience yake, uwezo wake unamfanya awe bora zaidi.
Kati ya Chama na Emmanuel Okwi, yupi mchezaji bora wa kigeni wa muda wote ndani ya kikosi cha Simba?
Chama, hatua hizi za robo finali ambazo umefika Simba, nafikiri sasa hivi Chama ukimtaja utataja kumbukumbu ya mechi tatu muhimu zaidi ambazo Simba zimewapeleka robo finali. Mechi na Nkana, mechi na Vita, halafu utataja sasa hivi mechi na Jwaneng. Kwa sababu mechi zote hizi yeye ndio alikuwa nyota wa mchezo, alifunga mabao muhimu, ametoa assist muhimu. Okwi alikuwa ni mchezaji bora katika kipindi kile, kama unakumbuka, mara moja Simba imepata bao moja ile la ugenini nchini Algeria, wakafanikiwa kusonga mbele. Kwa hiyo unaona kwenye level ya mchezaji bora zaidi wa kipindi kirefu au kipindi chote inawezekana kwa Simba, kwa maana ya mafanikio kusonga mbele, ni Chama.
Ana goli 18 mechi 53 kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote wa CAF. Hii kwake unaizungumziaje rekodi ya Clatous Chota Chama?
Ya, ni mtu ambaye anaonekana na mimi napenda kumtumia jina kaka mkubwa, kwamba anaibeba timu kulingana na wakati fulani inatakiwa kufanya jambo fulani. Na ukiangalia yeye kazi yake sio kufunga, anatakiwa zaidi kuassist, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye anaweza kafunga, anaweza kaassist. Lakini pia ni mchezaji ambaye kila umuhimu wake unapotakiwa uonekane, anauonyesha ule umuhimu. Kila msaada wake unapotakiwa upatikane kwenye kikosi chake, anautoa ule msaada. Na nimefurahia kitu kimoja, Chama kama unakumbuka wakati anasimamishwa alikuwa amekorofishana na kocha na Simba wakamchukulia hatua. Toka amerudi anaonyesha kiwango bora, na juzi amefunga, amekimbia kwenda kumkumbatia kocha wake. Hii inaonekana kwamba wanaume wanapitia matatizo na baadaye yanakwisha, na baada ya pale wanaangalia mbele nini kinachotakiwa. Sasa hivi zaidi ni maslahi ya klabu. Hii pia inaonyesha ni maturity, yani kiwango cha upevukaji wa Chama kwa maana ya fikra kiko juu sana. Sio mtu mwenye kinyongo, ameichukulia yale yaliyopita kama yamepita, na sasa anaangalia afanye nini kwa ajili ya timu yake pamoja na klabu kwa ujumla.
Hapo hapo wakati Simba wameshinda bao 6, story haikuwa tena goli 6. Story ilikuwa ni performance ya Clatous Chota Chama. Wale mashabiki wa Simba ni kama waliamua kutema nyongo kuhusiana Chama kufananishwa na Pacome. Unadhani ni kwa nini?
Nafikiri ni mambo ya watani tu, kwa sababu hata wanaomfananisha Pacome na Chama wanajua kabisa Chama ni bora. Wanajua Chama kwa record zake na Simba haiwezi kuwa Pacome record zake na Yanga, kwa sababu ili Pacome azifikie hizo record analazimika naye kuwa amekaa hapa kwa muda fulani. Kwa sababu Chama unamhesabia mfano hizi mechi tatu nimekutajia, mechi kubwa ambazo hazitasahaulika na Simba, na yeye ndio amekuwa kiongozi hizo mechi. Pacome sasa hivi naye amekuja na mechi moja. Kwa maana mchezaji mzuri, Pacome ni mchezaji mzuri sana. Lakini kufikia rekodi za Chama, Pacome anahitaji kukaa Yanga misimu mingine mitatu au minne ili aweze kutajwa kama Chama anavyotajwa kwenye Simba. Kwa hiyo hata wao wanaomfananisha, unajua kila mtu anatamani kulingia cha kwake. Mimi siwezi kukubali ukaniambia shati langu hili linazidiwa na t-shirt yako, tutakesha. Na naamini wewe utasema t-shirt yako ni nzuri zaidi. Kwa hiyo ni kila mtu anajaribu kuonyesha anasifia kitu chake, lakini kwenye uhalisia utaanza kumtaja Chama kwanza, afu baadaye utafuatia Pacome.
Rafiki yako alizua gumzo katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy, Mo Dewji, baada ya kusema kwamba amenunua Simba miaka 5 iliyopita kwa bilioni 5. Watu wakaanza kujaji, ina maana Simba wameshakamilisha mchakato wa kuuza klabu yao, serikali imewaruhusu Simba wauze klabu yao. Hii kuna komenti gani?
Mimi niliona, unajua mimi nitumia watu wengi message. Sasa huyu mbona hatumuelewi? Huyu rafiki yako. Kwa bahati nzuri au mbaya mimi sijaongea na Dewji siku nyingi sana, lakini mimi nilichoona alikuwa amefanya interview ya kawaida na yeye anaamini amenunua kwa sababu fedha nafikiri ameshatoa. Unasubiri mchakato ukamilike ili auziwe rasmi au asiuziwe rasmi, si ndio? Kwa hapa sawa ni swala la mchakato, lakini yeye hela ya kununua alishatoa, maana yake anasubiri.
Ndio bilioni 5.
Mimi nafikiri mimi ninachojua bilioni 20.
Kasema bilioni 5.
Sasa kama amesema bilioni 5 sasa sielewi, lakini hebu ngoja tumtafute tafute siku moja tuje tufanye naye interview tena kama atakubali. Maana ile interview ilikuwa inawaumiza watu wengi, kuna wengine waliotoka povu ile interview yangu. Kwa hiyo natamani tena akikubali siku nyingine huko mbele tufanye interview. Lakini nimeona hata interview aliyofanya juzi, interview nzuri, ukisikiliza inaeleweka kama utakuwa unaisikiliza ukiwa positive. Na kuna mtu mmoja akasema anafanya interview tunakaribia kucheza mechi anataka atuchanganye. Mimi nikawa najiuliza interview inaweza ikakuchanganyaje wewe wakati Focus ni ya wachezaji, nguvu ni ya mashabiki kwenda kushangilia. Unachanganyaje na interview ya kiongozi au ya mtu? Mo Dewji Simba hawapaswi kuanza kumlalamikia. Ni mtu ambaye wanapaswa wamshukuru, kama nilivyokuambia toka mwanzo. Hata Ahmed Ally alivyosema vile, alisema kitu cha msingi sana, sema tukawa tunakipeleka kwenye utani, lakini chachu ya leo Simba na Yanga kuingia kwenye hatua hii ni kuwepo kwa Mo Dewji. Simba ikaingia kwenye mabadiliko, ikafanya vizuri, ikaingia robo finali mfululizo. Yanga na wenyewe ilikuwa ni lazima wapate mtu ambaye atakuwa na nguvu au ana hamu ya maendeleo kama Mo Dewji. Wamekuja GSM na wenyewe wamewezesha kufikia hatua hiyo. Sasa wamekwenda robo finali na wenyewe hii katika kipindi hiki katika Champions League toka imekuwa kwa Yanga ni robo finali ya kwanza, ukiachana ile kwenye hatua ya ligi, unasema nini? Ya ligi ya mabingwa. Ilikuwa ni tofauti ya klabu bingwa. Sababu sasa hivi ni ligi ya mabingwa kwa maana ya Champions League. Kwa hiyo Yanga kwenye Champions League ni robo finali ya kwanza, wameingia wakiwa chini ya udhamini wa GSM. Simba wameingia mara kadhaa wakiwa udhamini wa Mo Dewji. Kwa hiyo huu ushindani tuna wenyewe pia kupatikana kwa Mo Dewji akaleta hiyo hali, ameingia GSM, maanake ni jambo jingine ambalo limesaidia klabu zetu kufanya vizuri. Kwa hiyo walipokuwa wanasema kumshukuru Mo Dewji, anapaswa kushukuriwa. Hata kama hutaki kumshukuru kwa sauti, unaweza kumshukuru kimya kimya kwamba kuna jambo amelifanya katika maendeleo ya mpira wetu. Kwa hiyo tusitangulize sana kulaumu vitu kuliko kuangalia kwenye sehemu ambayo tunaweza tukasema asante na kuona kama huyu mtu ana mchango wake ambao umesaidia mabadiliko kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Lakini kwenye interview uliyofanya naye wewe alikiri kwamba Simba kwake ni hasara, lakini watu wanashangaa bado anang'ang'ania, lakini bado anasema amenunua wakati hiyo timu yeye kwake ni hasara.
Unajua kuna lugha za kibiashara na lugha za biashara saa zingine inakuwa ni vigumu kupokelewa na mtu ambaye hafanyi biashara. Je, kuuza hata kitu kidogo kama nyanya. Unajua unaweza ukafanya biashara kwa hasara saa zingine kwa mwaka mmoja au zaidi, lakini ukawa unajua sasa hivi hapa nawekeza, afu ukifika muda fulani mimi nitaanza kupata faida. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara hakunaga biashara inaanza na faida tu. Wewe utachukua kama wewe ni mchuuzi, unajua kuna mfanyabiashara na mchuuzi, inabidi kutofautisha. Wafanyabiashara wengi wana biashara wanaanza ikiwa na hasara, afu baadaye itakuja kuleta faida. Sasa labda ndio maana nasema hivi, interview yangu ile kidogo iliwatoa watu wengi sana povu. Huwa natamani baada ya muda fulani tena tufanye interview nyingine na Mo ili tupite kwenye yale mapovu yao walioyatoa kujaribu kuona nini kilicho ambacho ataweza akakizungumzia tena. Lakini mimi naelewa kuna mfanyabiashara anaweza kaanza na biashara ya hasara kwa muda mrefu akiwa anatarajia kupata faida baadaye baada ya biashara hiyo kusimama.
Faisal amefunga bao 2 jana na amefikisha idadi ya magoli 11, kinara kwenye msimamo wa wafungaji bora wa ligi kuu, na amefanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Lakini kama akijatokea kitu,
Inabidi angekuwa Simba au Yanga. Simba au Yanga unajua zina ile punch, zina gumzo, lakini bado mimi natamani hata sisi vyombo vya habari tungempa nafasi kubwa sasa hivi Faisal kumzungumzia kutokana na hatua anayokwenda. Anajitahidi kwanza kutoka timu kama Yanga yenye mashabiki wengi, yenye gumzo kubwa, au ingekuwa Simba yenye gumzo kubwa kama vile ilivyo kwa Yanga, alafu unakwenda kwenye timu kama Azam ambayo haina mashabiki wengi mfano wa Yanga au Simba, lakini bado unaendelea kufanya vizuri, unaendelea kuonyesha uwezo wako, kwa maana Faisal sasa hivi habebwi na maneno, anabeba na statistics, kwa maana ya takwimu ndio zinambeba kwamba mabao, assist na aina ya uchezaji wake. Tumpongeze kwanza, ni kijana anayejitahidi na nafikiri tunapaswa kumpa airtime zaidi, airtime ya kutosha kwa kazi nzuri anavyoifanya. Na saa zingine hii sio kazi yetu sisi tu wanahabari. Msemaji wa Azam, msemaji wa Azam mimi najua ni Zaka za kazi. Pia na yeye anapaswa kutumia hiyo nafasi, na tumuombe kama atapata nafasi atupe nafasi pia kufanya interview na Fei kutokana na hali anayoenda nao. Lakini Fei anaenda vizuri, mnamuita Zanzibar Finest, mimi namuita Tanzania Bara Finest, kwa maana ya kwamba au useme Tanzania nzima Finest, kwa sababu katika wachezaji wazao wanaofanya vizuri zaidi Faisal nafikiri kama sio namba 1 ni namba 2, au kama sio wote ni mmoja wao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nafikiri anaitangaza vizuri Tanzania licha ya kwamba amehama Yanga. Na mimi naamini msimu ujao itakuwa ni mchango mkubwa kwa Azam kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu mimi ukiniambia Azam na ubingwa bado siwaamini, napenda niwe mkweli. Wakifanikiwa ni jambo zuri, lakini nawajua wakikosaga wenyewe mara zote ni nafasi yao ni ya tatu. Sawa, safari hii watahama wataenda ya pili au ya ubingwa, basi itakuwa ni jambo zuri zaidi, lakini Faisal atakuwa na mchango wake mkubwa sana na imeonyesha umuhimu wa Azam kufanikiwa kumsajili Faisal.
jicho lako kwa mbali linaona Faisal kuna siku anaweza kavaa jezi nyekundu kama mashabiki wengine wanavyotamani.
Naye ana hamu ya kushiriki michuano ya kimataifa, ana hamu ya kuwa kwenye timu kubwa. Kwa hiyo yote inawezekana, inategemea mahitaji ya Simba kumhitaji Faisal, lakini inategemea na yeye matakwa ya Faisal kukubali kucheza au kucheza Simba Au kucheza kwenye timu kubwa kama Simba. Lakini inawezekana leo tukamtarajia kwenda Simba afu kamsikia yuko kwenye timu nyingine ya nje ya nchi, kwa sababu pia na yeye siku moja niliwahi kuongea naye akaniambia pia anatamani sana kucheza nje ya Tanzania. So hauwezi kujua kwa sababu pia wanaomsimamia wanaweza kuwa wanamwangalizia timu nje ya Tanzania, ukashangaa naye siku moja akaondoka kama ilivyo kwa Mayele, si ndio? Lakini pia kucheza kwa timu kama Simba haitakuwa jambo la ajabu kwa sababu Simba ni kubwa kuliko Azam. Kwa hiyo nani asiyetamani kucheza kwenye timu kubwa kutoka ulionayo ukaenda kwenye timu ya juu zaidi? Kwa sababu akitoka Azam akaenda Simba atakuwa amepanda zaidi kwa maana ya ukubwa wa timu.
Shukrani.
Asante sana.